Alhamdulillah haqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea kukumbushana katika kipindi chetu cha Amradhul Qulub, maradhi ya nyoyo. Leo tukipenda kuendelea kukumbushana maradhi miongoni mwa maradhi ya moyo, nayo ni dhaifu yaqin, ni udhaifu wa yaqin. Taarifu yake ni adamu lwuthuq fi wuudi llahi au qadaihi, kutokuwa na uhakika katika mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala na mambo ambayo kwamba ameyazungumza. Maana kutokuwa na imani, kutokuwa na thika manake ya kisawasawa. Na suala zima la yaqini ni suala ambalo kwamba ni muhimu sana. Utakuta kuna mambo mengi ambayo kwamba bin Adam anayazungumza mdomoni, lakini ndani ya moyo wake unakuta akipata ule mtihani, utakuta ile yaqini inakuwa ni ndogo sana. Mfano tu utakuta sote sisi kama Waislamu tunaamini imani ya kisawasawa kuwa arraziq huwa Allah, anayetoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa ikiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba anayetupa riziki, kwa nini wewe ikupelekee wewe kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumridhisha binadamu? Mathalan, mtu atakuwa katika ile kazi anayofanya akajua kuwa jambo hili halifai katika dini, ni mukhalafa sharia, ni kukhalifu sheria, lakini mtu yule yule unaweza kumwona akiendelea manake kulifanya lile jambo na ilhali limekhalifu sheria. Mwisho anakuambia bana, mimi nalinda kazi yangu. Je, utajiuliza kuwa je, huyu mtu huyu ana yaqin na ana imani kuwa arraziq huwa Allah, akawa iko tayari manake kumsikiliza yule binadamu na kukhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo tunajua sote la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kumkubalia binadamu jambo lolote katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda kuna wakati pia hufikia kuwa mtu katika kazi yake akaambiwa, bwana wewe huruhusiwi kwenda kuswali Jumaa ama huruhusiwi kuswali kabisa mpaka jioni. Mtu akaamua akayafuata yule binadamu akamuasi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ni Arraziq. Kwa hivyo hiyo ni kutokuwa na thika. Kwa hivyo haya ni maradhi miongoni mwa maradhi ya nyoyo, na miongoni mwa al-a'rad, miongoni mwa dalili za mtu kuwa ana maradhi ya udhaifu wa yaqini ni alqalaq almufrit bishani rizqi au almustaqbal, akawa ana wasiwasi wa kupita kiasi. Hakuna binadamu kama sikuwa na wasiwasi, lakini mtu akawa ana wasiwasi wa kupita kiasi kwa swala zima la riziki au mustakbal, akawa na wasiwasi mkubwa kabisa, akawa yuko tayari kufanya kila kitu ambacho kwamba bila kujali kuwa ni halali ama ni haramu, kwa sababu ya kufikiria manake ile riziki. Ndio tumerudi pale pale kuwa mtu huyu hajakuwa na yaqini kuwa arraziq huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine pia katika dalili za mtu ambaye kwamba ana udhaifu mkubwa wa yaqini, kathratu shakwa wa adamu ridha, ni wingi wa kulaumu, wa kulalamika na kutoridhika. Utakuta kuna watu ambao kwamba kila siku kulalamika tu, mimi nina shida, pesa zangu hazitoshi, hali yangu ni kadhaa, ninaumwa. Wa adamu ridha, na kutoridhika, maanake hajaridhika na kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku. Kwa hivyo yeye ni kulalamika kila siku na malalamishi huku na kule na kuona kuwa watu hamsaidii na kadhalika, badala ya yeye amsujudie Allah subhanahu wa ta'ala, amlilie Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huwa raziq, yeye ndiye mwenye kuruzuku, yeye ndiye mwenye kulinda, yeye ndiye mwenye kupoza, yeye ndiye kila kitu. Kwa hivyo badala ya wewe kwenda kulia kwa binadamu, unatakana umlilie Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hata hao pia utakaowafuata na kuwalilia pia wao wana matatizo yao na wanamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dalili zingine ni ataalluq bil asbab wa tarku tawakkul, akawa mtu amejifungamanisha na sababu akawacha ile tawakkal, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu akaona kuwa mimi nimefaulu kwa sababu ya bidii yangu, ninaamka asubuhi, ninafanya biashara vizuri, I'm very smart, ninafanya business plan, nafanya kadha, ndio maana mimi nimefaulu bana. Watarku tawakkul, hakujua kuwa ni Na kuacha kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima mtu ujue kuwa kila jambo unalolipata si kwa sababu ya akili yako, kwa ujuzi wako, kwa degree yako, kwa PhD yako, kwa uhodari wako, kwa udaktari wako, kwa uinjinia wako. La, unapata kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kukupa wewe. Kwa sababu utaona kuwa kuna wangapi ambao kwamba hawajui hata kuandika wala kusoma, huletewa manake makaratasi na ni wafanya biashara wakubwa na wameandika wale wasomi wakubwa. Leo huletewa makaratasi wakaweka tu kidole, hata kuweka manake ile sign manake hawawezi. Yote ni kwa sababu gani? Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenyewe kama anakadiria hizi riziki na anawagawanyia watu, na si kwa sababu ya elimu zetu na ujanja wetu, la, ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria, ametaka sisi kupata hiyo riziki. Kwa hivyo miongoni mwa tukitaka kusafisha nyoyo zetu na tuweke nguvu kubwa ili tuwe na yaqini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa ilaji, matibabu, ni kuwa tadabbur asmaullah, ni kuzingatia majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu pia ana majina. Kwa hivyo yale majina atakana mtu ukae chini uyazingatie. Ar-Razzaq, nini maana Ar-Razzaq? Mungu ni mwenye kutoa riziki. Al-Hakim, nini maana Al-Hakim? Al-Wakil na kadhalika. Ufanye manake mazingatio makubwa. Na leo walillahi alhamd, leo vitabu vya kuelezea Asmaullah al-Husna vimejaa kwa lugha ya kila aina, ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza na kadhalika. Turudi tusome, tuangalie maana ya haya majina makubwa, maana majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo ni muhimu katika kusafisha nyoyo zetu ili tuwe na yaqini ya nguvu ya kisawasawa ni at-ta'ammul fi qasas al-yaqin, kuzingatia na kupata mafunzo katika visa ambavyo kwamba vinajenga yaqini zetu. Miongoni mwa visa vinavyojenga yaqini ni kisa cha Nabiyullah Musa alayhi salam. Kisa cha Nabiyullah Musa kimejaa maana yaqini, kuonesha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kila kitu na kuonesha yaqini kubwa ya Nabiyullah Musa alayhi salam, na hali kadhalik Nabiyullah Ibrahim, na hali kadhalik ya Maryam alayha assalam. Na katika matibabu mengine ambayo kwamba ni muhimu kusafisha nyoyo zetu ni ad-du'a bitaqwiyati al-yaqin. Kuna dua nyingi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu katika yaqini, atuthibitishie hizi yaqini zetu, na kama walivyotufundisha wanazuoni kwa ujumla wake, akiwemo ni Ibn al-Qayyim rahimahullah, kuhusu kusafisha nyoyo zetu na kujalia hii yaqini iwe na nguvu zaidi. Ni mmojawapo ni kuwa tufanye wingi wa kusoma Qur'an, tilawatul Qur'an bitadabbur. Tunasema kuwa tujaribu tutakavyoweza, tujaribu hata kama ni mwisho mwisho wa kuingia alfajiri kule qiyamul layl, tusimame usiku hata kama ni rakaa mbili, na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhkurullaha dhikran kathira, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakapokuwa katika majumba yetu, katika safari zetu, katika magari yetu, kila mahali tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Wa kasratul istighfar, na wingi wa istighfar, astaghfirullah atubu ilayhi, kuna sajidul istighfar, wingi wa istighfar, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atuondolee manake mitihani hii ya kutokuwa na yaqini na mipango yake na mipango yake. Na pia jambo lingine ambalo ni muhimu, wa mujalasatu salihina, na tujaribu sana sisi zile kampani zetu, manake kukaa na watu wema. Almujalasa turithu almujanasa, kukaa manake na watu wema kuna kufanya wewe pia unapata zile tabia za watu wema. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
ضع قلبك في كل مكان، وتخيل أثر الإحسان، أن تأتي بعطاء يديك كي تصنع فرحة إنسان، أن تنقذ.